Nawasalimia kwa jina la pekee la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka mtu mmoja aliyechangamka, anayejua nguvu na uweza ulioko ndani ya jina la Yesu. Narudia, nasema Bwana Yesu na asifiwe. Amen, amen. Ninaomba kwa wakati huu mzuri tuingie kwa neno la Bwana. Ninaenda kuhubiri ujumbe wenye kichwa kisemacho usikate tamaa. Never give up. Usikate tamaa. Na ninaenda kunena ujumbe mdogo katika kichwa hiki kikubwa unaosema maono yana nguvu kukutoa kwenye kushindwa. Maono yana nguvu kukutoa kwenye kushindwa. Yaani kwa kimombo ningesema ya kwamba vision has the power to keep you out from failures. Tusome neno la Bwana Waibrania, ile ni sura ya 10 na ni mstari wa 39. Bible yangu inanena na kusema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Tusome tena Waibrania ile sura ya 11 mstari wa 24 na 27. Ni mahali ambapo Bible inanena ya kwamba kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Niwashukuru ninyi nyote ambao ni mara yenu ya kwanza kuwepo hapa. Ninawakaribisha katika kanisa hili la TAG Temeke House of Grace Chapel. Ninataka ninene na wewe ujumbe huu ambao Roho wa Bwana ameuweka ndani yangu, ya kwamba maono yana nguvu ya kukutoa kwenye kushindwa. Lakini ninataka tuingie kwenye jambo la moja kwa moja, tuone mambo matano ambayo maono yatafanya kwako. Mambo matano ambayo maono yatafanya kwako. 5 things vision will do for you. Si rahisi mtu kufanya maamuzi kutoka kwenye mazingira yaliyomchanganya, kwenye mazingira yanayomuumiza, kwenye mazingira yanayomkera kama hana maono. Lazima ifikie mahali ujue ya kwamba maisha ninayoishi siyo haya. Maisha ninayoishi ni yale ninayoyaona miaka 2 ijayo, ni yale ninayoyaona miaka 5 ijayo, ni yale ninayoyaona miaka 10 ijayo, ni yale ninayoyaona miaka 20 ijayo. Ninataka nikwambie, utamwomba Bwana na utang'ang'ana ili utoke kwenye hali inayokurudisha nyuma. Haleluya! Mambo matano. Jambo la kwanza, maono lazima yapingane na uhalisia ulio nao.
Maono lazima yapingane na uhalisia ulionao. Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 tumesoma hapo, tusome 11 mstari wa 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa imani. Bwana asifiwe. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nataka uone ya kwamba Musa alikuwa na maono. Musa ambaye amelelewa kwenye jumba la Farao, amesoma elimu zote za uongozi kwenye jumba la Farao, amesoma mbinu za kivita kwenye jumba la Farao, amekula vinono kwenye jumba la Farao, amejifunza lugha kwenye jumba la Farao, lakini baadaye akaja kujielewa, akatambua ya kwamba yeye si wa Farao, yeye ni wa ukoo fulani, yeye ni wa tabaka fulani, yeye ni wa familia fulani. Na kama nilivyonena ya kwamba yani maono lazima yalete changamoto kwa uhalisia ulionao. Uhalisia alionao Musa ni kwamba alikuwa yuko katika jumba la Farao, ya kwamba alikuzwa katika nyumba ya Farao, ya kwamba alitibiwa katika nyumba ya Farao, ya kwamba alilindwa na jeshi la Farao, ya kwamba alipelekwa shule na jeshi la na nchi ya Misri ya Farao. Lakini akafikia mahali akasema, haya siyo mazingira yangu, maana picha iliyoko kichwani mwangu, maono niliyo nayo sio haya. Maono yangu ni yale ya kwamba nafuu sasa nikateseke pamoja na watu wangu, pamoja na watu wa Mungu, maana hawa sio wa hapa, hawa ni wa nchi fulani ambaye ninajua tutaiendea siku moja. Sikiliza nikwambie, maono lazima yapingane na uhalisia ulionao. Tuko pamoja? Maono lazima yatoe changamoto kwenye uhalisia ulionao. Ni kwamba kweli katika nyumba yako hakuna mwenye gari, ni kwamba kweli katika familia yako hakuna aliyeoa au kuolewa kwa ndoa, ni kweli kabisa katika familia yako hayuko aliyemaliza hata form 4, ni kweli kabisa katika nyumba yako hakuna ambaye ana hata baskeli, ni kweli. Lakini sikiliza, sikiliza, maono ya Mungu hayatawaliwi na mazingira. Haleluya! Kile ambacho Mungu ameachilia kwako hakiongozi na mazingira, na ndio maana ninanena na wewe ya kwamba maono lazima yalete changamoto kwa uhalisia wako. Bwana asifiwe. Ni kweli kwamba hili kanisa halina mamilionia, lakini tutamjengea Bwana madhabahu hapa. Ni kweli. Ni kweli hakuna watu wanapaki magari wengi nje, lakini tutapaki magari nje kwa maono yetu, kwa imani tulionayo. Haleluya, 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 haleluya. Ni kweli kuna watu wameshindwa na wameacha imani, lakini mimi kwa maono nilionayo nitasonga mbele, nitaendelea kulitumikia kusudi la Bwana. Huu ndio uhalisia ambao mtu mmoja anaweza kuwa nao. Yaani kuna mambo ambayo ni kweli, kuna mambo ambayo ni ya kuaminika, yanaweza yakawa yamekuzinga, yanaweza yamekupa changamoto, lakini maono hayaoni hayo mazingira, maana maono hayatokani na mazingira, maono yanatokana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakutengenezea picha juu ya maisha yako yajayo, juu ya biashara yako ijayo, juu ya utumishi wako ujao, juu ya familia yako ijayo, katika jina la Yesu. Pokea ndoto, pokea maono, pokea picha ya kimungu ndani yako inayobadilisha mtazamo wako sasa, inayobadilisha familia yako sasa, inayobadilisha maisha yako sasa, itakayokuvusha kwenye mazingira tatanishi na kukupeleka kwenye mazingira ambayo Mungu alikusudia uwepo. Haleluya! Maono, ukiwa na maono lazima utatoka kwenye mazingira ya kushindwa. Jambo la pili, maono yatafanya nini kwako? Maono yatakabiliana na ile hali yako ya kujisikia vizuri. Vision will confront your sense of comfort.
Maono yatakabiliana na ile hali yako ya kutaka mahali pazuri pazuri. Waebrania sura ya 11 mstari wa 25, Biblia inasema akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Angalia, Musa alikuwa ni mtu anayeishi mazingira ya raha, akawa anahesabika kama ni mwana wa mfalme, analindwa na jeshi la kifalme, anakula mezani pa mfalme, anatembea kifalme na anaongea kifalme na anavaa kifalme. Lakini maono yakampa changamoto, yakasema ni afadhali kwenda kuhangaika na hao kuliko kujifurahisha katika mazingira ya dhambi ya kitambo kidogo. Kama Biblia inasema, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Yaani Farao alijua na Musa naye alijua. Farao alijua ya kwamba Waebrania ni watu wa Mungu, na hili lilikuwa ndani ya moyo wake. Lakini kwa neema ya pekee ni kwamba naye Musa akajua upande wa Farao wao sio watu wa Mungu, lakini upande wa Waebrania ni watu wa Mungu. Naye akajiona anatoka kwenye ukoo wa watu wa Mungu. Sikiliza, akaamua kutoka kwenye mazingira ya kujifurahisha, kwenye mazingira ya raha, kwenye mazingira ya kupigiwa makofi, kwenye mazingira ya kushangiliwa, akaona aambatane pamoja na watu wanaoteseka, wanaobeba matofali, wanaopigwa viboko, ambao uzao wao unaviziwa wauawe. Akaona ni afadhali akajiunge nao. Kwa nini? Anasema katika dhambi kuna kujifurahisha kwa kitambo kifupi, ngoja sasa nikaungane na watu hawa walio wa Mungu. Maana alijua kuwa pamoja na watu wa Mungu ndio kwenye hatima ya maisha, ndio kwenye ushindi wa maisha, ndio kwenye uponyaji wa maisha. Ninataka ninene na wewe siku ya leo. Yamkini kuna mazingira ambayo umezoelea, umeona ni ya kawaida, yamekufurahisha na ndio maana umebaki vile ulivyo. Lakini nataka nikwambie, maono lazima yakupe changamoto, uondoke kwenye mazingira ambayo umeyazoea, uondoke kwenye mazingira ambayo unahisi hakuna maumivu. Beba gharama kwa jina la Yesu. Maono ya lazima ya kuingize kwenye gharama. Beba gharama, waambie sasa imetosha, sasa imetosha. Na kama biashara ya namna hii ninapanda viwango vingine vya biashara. Ni kweli nilikuwa na mtaji mdogo, kupata mtaji mkubwa itanichukua muda na itakuwa ni gharama, lakini maono yangu yananiambia niende kwa biashara hii, maono yangu yananiambia niende kwa kazi hii, maono yangu yananiambia nifanye jambo hili, maana ni maono yananipeleka. Maono lazima yakabiliane na ile hali yako ya kujisikia vizuri. Yesu mwenyewe alikuwa na maono. Yesu, hakuna ambaye alimtumikia Mungu akawa akiwa hana maono. Biblia yangu inasema ya kwamba alijinyenyekeza akawa namna ya mtumwa, akazaliwa katikati ya sheria ili awaokoe wao ambao wako ndani ya sheria. Yaani Biblia yangu inaniambia aliacha enzi, aliacha na mamlaka, akazaliwa kama mwanadamu, akakuwa katikati ya sheria ili awaokoe waliosumbuliwa na sheria. Maana yake Yesu aliondoka mahali pa uungu, aliondoka nafasi yenye raha, aliondoka nafasi ya kuabudiwa, akaja duniani akakaa kwenye mazingira machafu, kwenye mazingira ya kubisha, lakini Biblia yangu inaniambia akanyenyekea, akawa mtii, akanyenyekea hadi mauti ya msalaba. Naam, na jina lake likainuliwa, likatukuzwa, likapita majina yote, ili kwa jina lake kila goti lipate kupigwa na kila ulimi upate kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya! Kitu gani kilimfanya afikie hiyo hatua baada ya kuondoka kwenye mazingira yaliyo ya raha na kuingia kwenye changamoto ili kutimiza maono yake? Haleluya!
Yaani ukibweteka ukazoelea mahali ulipo, unashindwa kufanya maamuzi kwenda kwenye hatima ya ndoto zako, hatima ya maono yako, utabaki hivyo ulivyo. Mgeukie mwenzako, mwambie wewe unataka kubaki hivyo ulivyo.
Nataka nikwambie, nitoe tu mfano. Ilikuwa sio rahisi mimi kutoka Iringa na familia yangu kuja hapa. Ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi.
Kuacha mifugo, kuacha ndugu uliowazoea, kuacha nyumba ulioizoea, kuacha biashara ulioizoea, kuacha kazi ulioizoea, kwenda nchi ambayo hana hata ndugu hayupo, kwenda kuanza kukaa mazingira ya tamaduni ambayo hujawahi kaa. Ilikuwa sio mchezo. Ilikuwa sio mchezo. Lakini kitu gani kilisababisha maono? Haleluya. Mimi nilikuwa ninaliona kanisa, mimi nilikuwa ninaona watumishi wa Bwana, mimi nilikuwa ninaona kusanyiko la watu ambao litakuweko mahali hapa. Mimi nilikuwa ninaona cathedral, yani ni mahali pakubwa. Mimi nilikuwa ninaona ya kwamba ni mahali ambapo watumishi wa Bwana watalelewa na vipawa vyao, wataondoka na kwenda kuhubiri kwa mataifa mbalimbali na sehemu mbalimbali ambayo Tanzania watu hawajafikiwa na neno la Bwana. Ndicho nilikuwa ninaona. Nilikuwa naona picha namna hiyo. Nilikuwa naona watu waliokata tamaa wanahitaji neno la faraja. Nilikuwa naona watu wagonjwa ambao wanahitaji uponyaji, wanahitaji wapone. Nilikuwa naona watu waliobezwa na kukataliwa kwenye dini zao, wamekuwa na vipawa lakini vipawa vyao vimebezwa. Nikawa ninaona ya kwamba hapa patakuwa ni kimbilio, hapa patakuwa ni uponyaji, hapa patakuwa ni kulelewa. Nilikuwa ninaona namna hiyo, na hata kama nilikabiliwa na mambo, na hata kama tulipata changamoto, lakini bado maono yaliongea ndani yangu ya kwamba angalia watu hawa, ya kwamba angalia watumishi hawa, ya kwamba angalia kanisa hili, ng'ang'ana, songa mbele mpaka kieleweke. Na wewe ninakwambia ng'ang'ana, yako maono ambayo Bwana ameweka ndani yako, kiko kipawa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Maono lazima yakuondoe kwenye mazingira unayojisikia raha kwenda mazingira mengine mapya, ili ndoto zako, ili mipango yako, ili ile picha ambayo Bwana ameiachia ndani yako ipate kutimilika. Piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana. Haleluya! Kuna watu hapa wamekuja kama mahouse girl. Nataka nikuambukize, usikae Dar es Salaam ukisema wewe ni house girl wa milele. Uwe ni house girl mwenye maono. Uwe ni house girl mwenye maono. Haijalishi kazi yako unayoifanya ni ndogo kiasi gani, haijalishi vile unavyobebwa na vile unavyochukuliwa, uwe na ndoto zako ndani yako. Haleluya, haleluya! Maono yanazalisha fursa mpya. Ibrania 11:27. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama mwonaye yeye asiyeonekana. Kwa imani. Haleluya, haleluya. Angalia, Biblia yangu inanionyesha ya kwamba kwa imani akaondoka Misri, akaenda kwenye nchi ambayo haijui, na Biblia inaonyesha ya kwamba alipoondoka Misri akaenda kwa Yethro, akawa mchungaji wa ng'ombe, mchungaji wa ngamia, mchungaji wa farasi, mchungaji wa kondoo. Musa akachunga kwenye lile jangwa kwa muda wa miaka 40. Kitu gani? Maono yalimzalishia kazi mpya. Tuko pamoja wateule? Kama huna maono utabaki vile ulivyo, lakini sikiliza nikwambie, kama unaona jambo zuri kwa maisha ijayo, kama Roho wa Bwana ameachilia jambo jema katika akili zako na wewe mwenyewe ukaamua kulisimamia, ninataka nikwambie maono huwa yanazalisha fursa mpya. Bwana asifiwe. Alipokuwa akichunga ng'ombe, alipokuwa akichunga ngamia na farasi na mifugo mingine, akiwepo kule kwa Yethro mkwe kule ugenini, Bible yangu inaniambia ndipo Bwana akasema naye katika kichaka kilichowaka moto bila kuteketea. Nini? Aliangalia utayari wa huyu jamaa ya kwamba yuko tayari kuyatendea maono bila kujali gharama. Huyu ananifaa, huyu ananifaa kubeba jina langu, huyu anafaa kwenda kuonana na Farao. Kwa nini? Yuko tayari kuingia gharama, hata kubadilisha mazingira kwa sababu ya wivu niliyoweka ndani yake. Haleluya, haleluya. Mungu anatafuta watu walio tayari. Maono yatakuzalishia fursa mpya katika maisha. Naomba nyanyua mkono wako juu.
Weka kichwani mwako, sema: E Mungu, naomba unifungue akili siku hii ya leo, anzisha ono mapya na wazo jipya litakalonipa fursa katika jiji la Dar es Salaam, katika jina la Yesu, amen. Maono. Na Mungu hana mpango wa kufanya na watu ambao wanajihurumia hurumia. Angalia, Musa hakujihurumia hurumia, akaondoka akaenda ugenini, akaanza kukaa, akaenda kufanya kazi za utumwa, akaenda kuchunga ng'ombe. Kwa nini? Wivu wa Bwana, maono yaliyoambukizwa ndani yake ya kwamba yeye hakufaa kuwepo Misri, yeye alifaa kuwepo mahali pengine. Wivu wa Bwana ukawa unamla, lakini Bwana akasema naye. Na mimi ninataka niseme siku ya leo, unapochukua hatua, unapoingia gharama za kusimamia maono yako, Mungu atasema na wewe. Neema ya Bwana itaachiliwa. Haleluya! Mungu atasema na wewe, uwezesho wa Mungu utakuwa pamoja na wewe, utakuwa mtu mwingine, utafanya mambo mapya ambao watu wa kawaida hawangeweza kuyafanya, maana Mungu anafanya kazi na watu wanaopatikanika. Haleluya! Jambo la nne, maono. Maono yatafanya uingie kwenye rasilimali. The vision will take you into the resources you have. Maono yatakufanya uingie kwenye rasilimali ulizonazo, au yatakufanya upate rasilimali zinazotakiwa kutimiliza. Maono yatakufanya upate rasilimali zinazohitajika kutimiliza maono. Watu wengi hata wanauchumi wanaongea, wanasema kinachotangulia kati ya pesa ni wazo, kinachotangulia ni wazo, ndio pesa inakuja. Na Waingereza wanaongea kwa kimombo wanasema where there is a vision, there is a provision. Wakati palipo na maono kuna upaji.
Amen.
Kama huna maono huwezi ukapata rasilimali za kukusaidia kusimamisha ile ndoto ulionayo, kusimamisha yale maono au kukamilisha yale maono ulionayo. Huwezi ukapata rasilimali. Angalia sasa, Musa alikuwa anataka wakomboe Waisraeli. Haleluya! Lakini alishindwa, maana mara ya kwanza alianza kivyake kuanza kupambana na maadui akashindwa, ikabidi akimbie aende kwa Yethro, akawa mchungaji wa ng'ombe na ngamia na farasi, lakini Mungu akampa viwezeshi vya kutimiliza maono yake, na kiwezeshi cha kutimiliza maono yake ndiyo tunaita rasilimali, tunaita a resource. Na kiwezeshi cha kutimiliza ndoto zake ilikuwa ni uwepo wa Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu akasema naye akasema, nenda kamwambie Farao awaachilie watu wangu wakaniabudu mimi katika mlima ule. Biblia inaonyesha Musa alipoenda naye Farao akasema, huyo ni nani aliyokutuma? Ni nani? Maana na Musa naye aliuliza akasema, nitaulizwa ni nani huyo? Mungu akamwambia, mimi niko ambaye niko, mwambie mimi niko ambaye niko, nimekutuma. Na baada ya hapo sasa tunamwona Musa sasa, baada ya hapo anapata watu wapambe ambao wanaingia na kutoka kwa nani? Kwa Farao. Anampata Haruni, amesimamia maono yake. Haruni anainuka kutenda kazi pamoja naye, anasimamia maono yake. Joshua anainuka kutenda kazi pamoja naye, anasimamia maono ambayo Bwana amemwachilia. Anapata kundi la watu, wana wa Israeli wote wako tayari kusimama pamoja naye. Sikiliza, hakuna mtu anayeweza kusimama na wewe kama una maono.
Amen.
Hivi mmenisikia? Hakuna mtu ambaye anaweza kafuatwa na watu kama hana maono. Hata Yesu alipokuja alikuwa na maono, akawaambia anawaambukiza maono, nimeenda kuandalia makao pale, nikisha kuandalia nitakuja kuwachukua ili pale nilipo na ninyi muwepo. Maono ya Yesu ilikuwa kumharibu shetani na nguvu zake na kuwafanya watu waende mbinguni. Anasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Baada ya kujifunza kazi za shetani, kuziharibu kazi za shetani, watu waende mbinguni. Haleluya! Maono ya Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ni wote tutangaze ufalme wa Mungu hapa duniani, tumshinde shetani hapa duniani, na baada ya haya twende mbinguni kwa Bwana. Ndiye maono ya ufalme wetu. Na mimi ninakwambia siku ya leo, pasipo maono watu wanapotea, pasipo maono watu wanaangamia, pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. Maono, maono, maono yatakuingiza kwenye rasilimali unazozitaka. Hiki kinanda hakikuwepo, hivi havikuwepo, spika hazikuwepo, mandhari yote tunayoiona haikuwepo. Kitu gani kimesababisha wapendwa? Maono. Pakiwa na maono, Mungu analeta viwezeshi, analeta watu wenye nia ya kufanya kazi, analeta wahubiri, analeta walimu, analeta waimbaji, analeta wainjilisti, analeta watoaji, analeta kila watu. Kwa nini? Ili kutimiliza lile kusudi ambalo Bwana ameachia ndani yako. Haleluya! Na mimi nitakutabiria siku ya leo, ninakutabiria siku ya leo kwa maono ulionayo, Bwana kainue watu wa kutenda kazi pamoja nao. Bwana kaachilie rasilimali za kutimiliza maono yako, maono yako ambayo sasa yanaonekana kama ni maluelue, baadaye yakafanyike halisi, kwa maana Bwana ameachilia rasilimali katika maisha yako. Katika jina la Yesu, pokea rasilimali. Mungu anasema yeye fedha, dhahabu ni mali yake. Pokea pesa katika ndoto ulizo nazo, pokea pesa katika mipango ulionayo, pokea watu katika mipango ulionayo, pokea kwa jina la Yesu. Iwe katika biashara yako watu wafurike waje, iwe katika ofisi yako watu wafurike waje, katika jina la Yesu aliye hai. Kila jambo ambalo unaliona Bwana kalitimilize kwa kuleta rasilimali jirani na wewe. Haleluya! Wakati hatujafika mahali hapa, tulikuwa tunamwomba Mungu atuinulie watendakazi. Mke wangu anakumbuka, na hata tulichokuwa tunaomba na baba mchungaji kule Iringa, Mungu ainue watendakazi, ainue walimu, ainue wainjilisti, ainue wachungaji, ainue viongozi wote wa idara zote za kanisa. Hili Bwana ametenda na anazidi kutenda. Haleluya, watumishi wa Bwana, pamoja na Bwana tutatenda makubwa. Haleluya, haleluya. Lakini jambo la mwisho, maono yanafanya nini kwako? Maono yanafanya nini kwako? Maono yataelekeza nguvu zako zote kwa jambo husika. Vision will concentrate your energy. Maono yataelekeza nguvu zako zote kwenye jambo husika. Wako watu wameshindwa kufanikiwa, wamebaki katika hali ya kushindwa, na ndio maana kichwa kinasema never give up, usikate tamaa. Wamebaki kwenye hali ya kushindwa kwa sababu wanatapanya nguvu zao, wanatapanya rasilimali zao. Unataka kukuza mtaji, lakini mara unakuta mara chips zinaliwa mara tatu kwa siku. Oh, sijui mara umefanya nini, umenunua hata mavazi mengine huyavai. Oh, mara sijui nini na nini, umefunga safari hazieleweki, umeenda bichi bichi kwenye ulikuwa huna hata mpango. Unatapanya nguvu zako. Kwa hiyo mbaya wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe kwanza. Uliwahi sikia mtu anaitwa bahili? Bahili, uliwahi msikia? Ubahili nao ni mzuri. Sio unatoa toa hela katika mazingira hayaeleweki, unatoa tu hela. Mpaka unakosa hata sadaka, unakosa hata fungu la kumi, unakosa sadaka. Unakosa hata chakula nyumbani. Nini? Unatapanya rasilimali ulizo nazo. Kila kitu ukikiona unakipenda kukinunua. Kila mahali ukisikia unapenda kwenda. Kila chakula ukisikia unapenda kukila. Kila hoteli unayoijua yenye vyakula vizuri unataka kwenda. Hela inawaka, inakuwasha. Unatapanya nguvu zako. Uliwahi sikia mtu unamwomba hela, alafu anakwambia sina, lakini ukweli anayo. Kwa nini anasema hana? Hana kwa sababu ile hela aliyonayo ina shabaha maalum, imelenga kitu mahususi. Akiitoa kile kitu hakifanyiki. Akisema anayo, maana yake ana kafaida fulani kako mahali fulani, atakusaidia. Haleluya, haleluya.
Wewe unatoa hela mpaka unaanza kukosa mtaji. Nini ulimkopesha mtu? Hapana. You must concentrate your energy. Vision must concentrate your energy. Maono lazima yaelekeze nguvu zako kwenye kitu kimoja, kukamilisha ndoto zako. Haleluya. Kukamilisha uhalisia unaoona miaka 2, miaka 3 ijayo. Haleluya, haleluya. Walio na maono hawaishi maisha ya ovyo ovyo, wanaishi maisha ya kimipango. Wanaenda mahali kwa shabaha, wanaongea mambo kwa shabaha, wananunua kitu kwa shabaha, wanafanya kitu kwa shabaha. Haleluya.
Mgeukie mwenzako kidogo, mwambie usitapanye nguvu zako wewe. Unajua kuna watu hapa mara nyingine wanakosa, wanashindwa hata kuja kanisani. Tukimuuliza kwa nini hukuja kanisani, anasema nilikuwa sina sadaka. Lakini angalia alivyovifanya ndani ya wiki.
Na sijui ni maandiko gani yanayosema ukiwa huna sadaka usiende kanisani. Sijui ni maandiko ya wapi yanayosema ukiwa huna sadaka usiende kanisani. Sijui ni maandiko ya wapi. Lakini angalia mambo aliyoyafanya katikati ya wiki, ni mambo ya ajabu, ni mambo ya maelfu na maelfu. Lakini kwa Bwana ameshindwa kwenda kanisani kwa sababu hana sadaka. Nini? Kukosa maono. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Maono yanakubana. Maono yanakubana, yanakufanya ujizuie. Kuna mambo fulani usiyafanye kwa sababu wewe ni mtu fulani. Maana maono yanakutengeneza wewe wa sasa uwe mtu wa miaka 10 ijayo, wa miaka 20 ijayo. Yaani wewe wa sasa lazima ufananie miaka 2 unayoiona, miaka 5 unayoiona, miaka 10 unayoiona, lazima ufananie ile sura yako iliyoko kwenye hatima ya safari yako, lazima ufananie. Haleluya, lazima ufananie. Na ndio maana Biblia inaniambia Yusufu akiwa mtoto alikuwa anavalishwa mavazi ya kifalme. Kwa nini alivalishwa mavazi ya kifalme na baba yake Yakobo? Kwa sababu aliota ndoto za kifalme. Akaanza kuvaa mavazi ya kitani kama mfalme. Nini? Ana ndoto za kifalme. Ameanza kufanania ufalme katika mianzo hii. Wewe unataka kuwa nani maishani mwako? Nataka nikwambie, kushindwa ulikokushindwa huko sio mwisho wa maisha yako. Kushindwa ulikoshindwa huko sio mwisho wa maono yako. Kushindwa ulikoshindwa huko sio mwisho wa mikakati yako, sio mwisho. Unayo nafasi tena ya kuinuka katika jina la Yesu. Unayo nafasi tena ya kuamka katika jina la Yesu. Ninajua naongea na mtu mmoja ambaye ameingia kwenye mazingira yaliyomkatisha tamaa, kwenye mazingira yaliyomvunja moyo, lakini nataka nikutabirie, uko nafasi nyingine ya kuinuka tena kwa mara nyingine. Iko nafasi nyingine tena ya kubadilishwa ili uwe shuhuda na wabadilishe watu wengine waliokuwa wamekata tamaa, watu wengine waliovunjika moyo. Ninaomba usimame sasa hapo ulipo kwa jina la Yesu. Ninaomba usimame, ninaomba usimame. Maono yana nguvu ya kukutoa kwenye kushindwa. Haleluya, haleluya. Maono yana nguvu ya kukutoa kwenye kushindwa. Hebu nataka ufumbe macho alafu nikuulize swali moja. Mashemasi mkae vizuri mlangoni, watoto wasiwe mbali. Fumba macho, inamisha kichwa. Swali la kwanza, unajielewa wewe ni nani? Mungu anakuona wewe ni nani? Unaona nini juu ya maisha yako kwa mwaka mmoja ujao, kwa miaka 2 ijayo, kwa miaka 5 ijayo, kwa miaka 20 ijayo, kwa miaka 30 ijayo na kuendelea? Unaona nini? Unataka uwe wa mtu wa namna gani? Unataka uwe ni mtu wa maisha ya namna gani? Unataka uwe ni mtumishi wa namna gani? Kuna picha ambayo Mungu ameachiliwa kwako, unataka uwe mtu wa namna gani? Ninaomba sasa kwa Roho Mtakatifu uanze kuifanania hiyo picha unayoiona miaka ijayo juu yako. Uanze kuongea sawa sawa na hiyo picha unayoiona. Uanze kutembea sawa sawa na hiyo picha unayoiona. Uanze kupanga sawa sawa na hiyo picha unayoiona. Uanze kuvaa sawa sawa na hiyo picha unayoiona kwa jina la Yesu. Pengine unaona utakuwa mbunge miaka kadhaa ijayo. Pengine unaona utakuwa mfanyabiashara mkubwa, unaenda Dubai, unaenda China Miaka kadhaa ijayo lazima uone kwa jina la Yesu, lazima uone kwa jina la Yesu. Pengine unaona utakuwa mhubiri mkubwa miaka kadhaa ijayo, unaona nini? Kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaomba lile ambalo watumishi wako wanayaona, wameliona katika mioyo yao, wameona katika maisha yao, likatimilike kwa jina la Yesu aliye hai. Roho wa uzima ukapate kuatamia mchana wa leo, ukatamie mchana wa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maajabu yakatokee, uhalisia wa mambo yajayo ukatimilike katika maisha yake, ukatimilike kwa mama huyu, ukatimilike kwa kijana huyu wa kike na wa kiume, ukatimilike kwa baba huyu, ukatimilike kwako katika jina la Yesu aliye hai. Hebu na
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti, tofauti.